Bwana, ukizungumzia vijana ambao wanafanya vizuri kwelikweli katika mziki huu wa rap ama mziki huu wa hip hop kwa kizazi kipya, basi yote kuwataja kijana huyu hapa anaitwa Ibrahim Mandingo. Wana watu wengi wamekuwa wakimfahamu hivyo, na pia vile vile kuna baadhi ya watu wamekuwa wakimfahamu kama Country Wizzy, Country Boy, Gaddafi wa Motown Father. Wana Country Boy ni moja kati ya kijana ambaye anafanya vizuri kwelikweli katika mziki huu wa rap, na pia vile vile ndiye chanzo cha OMG kujulikana katika mziki huu wa Tanzania. Nazungumzia hapa Young Lunya, Conboi na Salmin Swag. Sasa bwana, kuna taarifa hapa, na hii ni taarifa ambayo inaenda kuzungumzia watu wakubwa wawili katika jambo hili la mziki wa Bongo Flava na mziki huu wa rap katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, kwa upande mzima wa Bongo Flava nitamzungumzia hapa mkurugenzi wa record label ya Konde Gang, na si mwingine bali ni Konde Boy Harmonize. Lakini kwa upande mzima wa rap basi nitamzungumzia kijana ambaye anafanya vizuri kweli kweli, na si mwingine bali ni Ibrahim Mandingo ama Country Wizzy, Country Boy, Gaddafi wa Motown Faza. Bwana, mambo ni moto kweli. Hivyo basi siku ya leo bwana Country Boy amefanya jambo kubwa kweli, likienda kuonesha wazi kabisa kwamba hii ni zawadi kwenda upande mzima wa Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang. Nikukumbushe tu kwamba mwishoni mwa mwezi huu wa kwanza katika mwaka mpya kabisa 2022, tunafahamu kwamba mtu mzima Country Boy aliweza kuaga na katika timu ile nzima ya Konde Gang na kwenda kuonyesha maisha yake mengine ya mziki katika usimamizi wake mwenyewe akiwa na Petit Mane. Sasa tunafahamu kwamba walifanya party na pia tunafahamu kwamba waliweza kuagana kiamani zaidi, yani ikionyesha wazi kabisa kwamba hamna ugomvi kati ya Harmonize na mtu mzima Country Boy Gaddafi wa Motown Father. Sasa siku ya leo bwana, mtu mzima Country Boy ametoa zawadi kubwa kwelikweli, na zawadi hii imeenda moja kwa moja kwa upande mzima wa Harmonize pamoja na timu yake nzima ya Konde Gang. Nikukumbushe kidogo tu kwamba baada ya kutoka mtu mzima Country Boy katika timu nzima ile ya Konde Gang, wiki tatu mbele aliweza kuachia nyimbo mpya kabisa ya Speed. Bwana, nyimbo hii iliweza kufanya vizuri kwelikweli katika mtandao wa kijamii, hasa katika mtandao ule wa YouTube, ukizingatia kwamba ilipata views 136,000 ndani ya wiki tatu tu pekee. Bwana, hii ni jambo la moto kwelikweli na inaonyesha wazi kabisa kwamba nyimbo hii ya Country Boy imepata mashabiki wengi kwelikweli katika mtandao ule wa YouTube, na inaonyesha wazi kabisa kwamba ile influence kutoka kwa upande mzima wa Konde Gang bado ipo katika upande mzima wa Country Boy. Sasa siku ya leo bwana, ukipita katika page nzima ya mtandao mama wa Instagram, katika page nzima ya mtu mzima Country Boy, unaweza kutana ujumbe huu hapa. Ameweza kuandika hivi: hii ni kama zawadi kwa upande mzima wa Harmonize pamoja na timu yake nzima ya Konde Gang. One Take episode 1. Unaona imeishia hivyo tu, lakini ukipita katika page nzima ya mtu mzima ya Country Boy katika upande mzima wa YouTube utakuta nyimbo hii hapa, na hii ni nyimbo mpya kabisa, imeweza kutoka masaa machache nyuma, yani saa moja nyuma, basi nyimbo hii imeenda kutoka katika upande mzima wa Country Boy na kwenda kabisa katika mitandao ya kijamii, likienda kuonyesha wazi kabisa kwamba hiyo ni zawadi kwenda kwa upande mzima wa Harmonize pamoja na timu yake nzima ya Konde Gang. Bwana Country Boy ameweza kuachia nyimbo mpya kabisa inaitwa One Take episode 1. Bwana, imetoka saa moja kamili nyuma hapo, nazungumzia mida hili ya saa 10 kamili jioni, na mpaka dakika hivi ina takriban views 1600 ndani ya saa moja tu. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba mashabiki wanazidi kumpokea Country Boy, na pia vile vile mashabiki wa Harmonize na timu yake nzima Konde Gang wanazidi kusupport muziki anaofanya mtu mzima Country Boy katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, ukiunganisha ujumbe wa upande mzima wa Instagram wa mtu mzima Country Boy na nyimbo hii, utagundua wazi kabisa kwamba anamuimbia nyimbo hii moja kwa moja mtu mzima Harmonize, na kama zawadi kwake na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide inayopatikana mita ile ya Salasala. Bwana, mambo ni moto kwelikweli, na hii ni ishara wazi kabisa kwamba mtu mzima Harmonize anazidi kuwapa hope vijana, na pia vile vile anazidi kuwainua vijana katika game hili la muziki, na pia vile vile kuwafikia mbali zaidi katika level zile za kimataifa. Bwana, hiyo ni zawadi moja kwa moja kwa upande mzima wa Harmonize pamoja na timu yake nzima ya Konde Gang, na ni ishara wazi kabisa kwamba wanaonesha mshikamano kati ya Harmonize na mtu mzima Country Boy. Bwana, ukiwa kama mdau, dondosha comment yako swala hili, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina ndio Chapo, next time tutaonana. Peace. Bye bye.